Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi siku ya leo ameweza kumuumbua Mama Dangote kwa mara ya kwanza, na kama ambavyo tunafahamu Mange Kimambi akiamua kumfuatilia mtu ni lazima tu atatafuta ushahidi ili mradi tu aweze kumwanika kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi tunafahamu wazi swala zima la Mama Dangote pamoja na aliyekuwa mume wake Uncle Shamte. Hao watu walikuwa na mahusiano, lakini baadaye tukapata taarifa ambazo ziliweza kuthibitishwa na Maimartha Jesse na kudai kwamba Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte tayari wameshaachana, na kweli baadaye tukamwona Uncle Shamte ameweza kubeba virago vyake na kuondoka kwenda kujitafuta. Lakini sasa hivi tunafahamu Uncle Shamte ameshakuwa mwigizaji mkubwa sana, yani kiufupi amekuwa ni mtu maarufu kupitia sanaa ya uigizaji. Lakini baada ya hayo yote kutokea, watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu, kujua Mama Dangote kwa sasa hivi anamilikiwa na nani, ni mwanaume yupi ambaye amekubalika kuwa mume wa Mama Dangote au kuwa mpenzi wa Mama Dangote. Na kama ambavyo tunafahamu Mama Dangote, nafikiri ule umaarufu wa mtoto wake ni kama vile unamuendesha hivi, kwa sababu baada tu ya mtoto wake kuwa maarufu anabadilisha badilisha sana wanaume. Ukimwangalia huyo Uncle Shamte amedumu naye kwa muda mrefu sana, lakini imeshindikana, na sasa hivi kila mtu amepita njia yake. Na sababu kubwa ya yeye pamoja na Uncle Shamte kuachana, inasemekana Uncle Shamte baada ya kuanza sanaa ya kuigiza, Uncle Shamte akaanza mambo mengi, yani akaanza kutoka na vitoto vidogo, jambo ambalo ni la kawaida tu kwa wanaume tunaweza kusema hivyo, kwa sababu akishajichanganya tu akawaona warembo, basi anamsahau mwanamke wake, kitu ambacho hakijampendeza Mama Dangote. Mama Dangote akaona anamdhalilisha, akaona Uncle Shamte anajiachia sana na watoto wadogo, basi akaamua kuachana naye. Lakini baadaye Uncle Shamte baada ya kuhojiwa na yeye pia akawa anasema eti Mama Dangote alikuwa anamchiti, anatoka na wanaume wengine, mambo kama hayo. Hiyo ni kawaida kwa sababu tunafahamu baada ya watu wawili waliokuwa pamoja kuachana, kila mtu atatamani kumpondea mwenzake, na ndicho kitu ambacho kilitokea. Mama Dangote akiojiwa, yeye anasema hivi, Uncle Shamte akiojiwa anasema hivi. Lakini siku ya leo Mange Kimambi ameweza kutuletea jambo jipya kabisa mezani. Ameweza kumuonesha mwanaume ambaye anamiliki Mama Dangote, lakini pia ameweza kuonyesha ni kwa namna gani hicho kidume ambacho kinamiliki Mama Dangote kwa sasa hivi ni mtoto mdogo tu, mtoto wa 2000. Sasa tukawa tunajiuliza, Diamond hili swala amelipitisha au imekuwaje kuwaje? Kwa sababu tunafahamu wazi msanii Diamond Platnumz na yeye pia amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi hapendezwi na hili swala la mama yake kuwa na mahusiano haya kuachana, kuwa na mahusiano haya kuachana. Yeye kama mtoto anatamani mama yake kwa heshima aolewe, basi atulie katika ndoa. Jambo hilo linamfurahisha sana Diamond, lakini anapoona mama yake anachezewa chezewa, anaachwa, ni kitu ambacho kinamuumiza zaidi. Anatamani sana hata mama yake akae basi single, yani asihangaike hangaike. Kwa nini analazimisha kuwa na mahusiano alafu mahusiano yenyewe hayadumu, baadaye inakuja kuwa ni shida kwa upande wake, anaona aibu, anakaa na wanaume wenzake. Lakini pia ukiangalia kwa sasa hivi huyu kijana ambaye Mange Kimambi ameweza kuonesha akiwa pamoja na Mama Dangote, Mange Kimambi anakuambia hizo picha ameweza kuzinasa Mama Dangote akiwa pamoja na huyu kijana wakiwa katika hoteli, wakiwa katika sura fulani hivi za mahaba na mapenzi mazito. Mange anakuambia kamera zake za Mange Kimambi zikawanasa. Baada ya kuwanasa akaona hata ya nini niendelee kukaa kimya na huu umbea ni wa moto, akaweza kuuanika katika application yake ya Mange Kimambi app na akaonesha wazi Mama Dangote kwa sasa hivi sio kwamba eti anatafuta mahusiano, sasa hivi Mama Dangote anajidhalilisha. Ukiangalia huyu kijana ni umri marika tu kama ya msanii Diamond. Haikuwa na haja yoyote ya Mama Dangote kujiachia na huyu kijana kama hivi. Labda kama kweli Mama Dangote alikuwa anamtaka huyu kijana kwa mara moja, basi wangefanya siri. Sasa Mange Kimambi mpaka anakuja kuwanasa kama hivi na kuwapiga picha za ovyo ovyo ni kitu ambacho tunaweza kusema Diamond Platnumz kama amekifahamu kitakuwa kimemuumiza kwa asilimia kubwa, lakini pia kitakuwa kimemsababishia maumivu mazito, kwa sababu mtu na mama yake yule wanapendana sana kwa asilimia kubwa, na Diamond hawezi kumwambia chochote kwa mama yake. Ndicho kitu ambacho huwa hapendi sana kizungumziwe vibaya kwenye mitandao ya kijamii ni mama yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mama Dangote jamani, hayo mahusiano yake mapya kuanikwa na Mange Kimambi? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.